Corruption kwa mambo ya SHA watalipa hiyo pesa na tutawapeleka kotini, kwa sababu we must be accountable for all the resources that the public have put at our disposal as government. And let me also say this, maneno ya e-procurement, kuna watu wengi wamezoea kandarasi ya ukora. Kitu ya shilingi 2 tunanunua shilingi 10 kama serikali, kwa sababu ya procurement ya ukora hapo ya quotation na nini na nini. Tumesema tunaweka e-procurement, wacha ijulikane imenunuliwa pesa ngapi na imeuziwa serikali na nani, na mbona mtu wa shilingi 2 hakupata hiyo kandarasi, mtu wa shilingi 10 alipata. That is what we want to do. Mimi najua kuna resistance, procurement officers, accounting officers hawataki hiyo maneno kwa sababu wanataka kuendelea na ukora ya zamani, alafu ndio wanaandika headline, oh, sijui Mbadi, sijui 5 billion, sijui nini. Nyinyi na ukora yenu na maheadline yenu na ufisadi yenu hamuwezi kutuzuia kuhakikisha ya kwamba pesa ya serikali inatumika inavyopaswa. And we are going to implement e-procurement. There is no going back. Any official who is not ready to work with us in e-procurement, they can as well leave. Waondoke kwa serikali, waende watafute kazi ingine. Ama namna gani? Tuko pamoja ama tuko pamoja, my friends? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na vita ya ufisadi hakuna mahali itasimama. Kama ni kwa bunge, kama ni judiciary, kama ni executive, kama ni makaunti, kama ni maofisi zetu za mawizara, we are going to make sure that every penny that has been given by the people of Kenya must be spent as is required and must be spent for the purposes for which that money was meant. And we are going to be firm and we are going to be steady, and no amount of blackmail, intimidation, or whatever they want to do is going to stop us. Tunaelewana ndugu zangu? Tumekubaliana watu wa Siaya? Mwisho, huyu bishop ambaye ametunenea neno la Mungu in a very profound way, ametueleza vile vile kuna cathedral inajengwa hapa, na katiba ya Kenya, the opening ya katiba ya Kenya inasema we the people of Kenya, acknowledging the supremacy of God of all creation. Yaani, kabla hatujasema ofisi ingine yote, tunasema nani? Tunasema Mungu. So wale wako na kisirani na sisi na Mungu, shauri yao, waende wasome katiba kama hata wameshindwa Biblia. Ama namna gani? Si ndio? Sisi tuliandika katiba sisi wote na tukasema tumejipatia. So Bishop, hiyo cathedral ya hapa Siaya mnajua imejengwa miaka 20. Just imagine. Nyinyi wote hapa, kila mtu hapa amejenga nyumba yake amemaliza. Lakini kanisa ya Mungu hapa imekwama. Na tuko hapa. Na tunaongea Kiingereza mingi, sijui tunaongea sana Kijaluo, sijui na nini. Sasa hii na mnajua Yesu anaweza kurudi anytime. Sasa just imagine Yesu arudi, sisi tuko manyumba yetu, hii cathedral iko itakuwa makosa makubwa sana. So lazima tumalize hii cathedral. Mupende msipende. Ama namna gani? Hapo tu peke yake ndio naweza kuruhusiwa kusema msipende, mupende msipende. Hii cathedral we must finish it. Sawa sawa. So kwa sababu bishop amenionyesha inatakana hapa, inatakana hapa, inatakana namna hii, inatakana namna hii, inatakana pesa nyingi. So nyinyi mtafanya sehemu yenu na mimi tutafanya sehemu yetu pamoja na marafiki wenu.
So we must complete this cathedral, so tufanye bidii. Jana nilikuwa pale kwa stadium, kwa finals ya mpira pale, na nilikuwa na baba hapo, nikamwambia mimi naenda Siaya. Akaniambia basi wewe nipelekee salamu. So hii ya Orengo ni ya asubuhi leo, yangu ilikuwa ya jana. So si ndio? Na nikamwambia nikienda Siaya nitapeleka salamu zako na ile kazi iko pale tutafanya sisi wote. Akaniambia ni sawa, si ndio? Sasa alifanya makosa kwa sababu sasa hakujua pengine iko kazi kubwa hapa ya kufanya. Sasa ndio hii kazi imefika na lazima, kwa sababu niko na ruhusa yake tufanye, si ndio? Lazima tufanye. Sasa kwa hiyo kanisa nyinyi mtafanya sehemu yenu, lakini mimi nitawatafutia shilingi milioni 20 ya hiyo kanisa. Na kwa sababu baba alinituma na nasikia yeye ni Muanglikana ama yeye ni wa kanisa gani? Mimi nauliza Bishop, unajua baba ni wa kanisa gani? Oh, Anglican. Nilikuwa nafikiri ni wa Legio Maria.